Asante sana Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Napenda kuchukua nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuweka mpaka siku ya leo sote tukiwa na afya njema. Lakini pia napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mazingira wezeshi ambayo ametuwekea sisi wananchi wa Mafia kiusalama, kimiundombinu, lakini kiubora wa watumishi na maslahi ya watumishi katika wilaya yetu ambapo wanafanya kazi zao katika mazingira wezeshi na mazingira mazuri. Sisi wananchi wa Mafia tunamwombea afya njema. Lakini vile vile Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais, napenda nikupe salamu za Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Pwani, Mheshimiwa Bakari Kunenge. Amenipa salamu nikufikishia, angetamani kuwa na wewe siku ya leo, lakini amepata dharura ya kikazi, anakusalimia sana, lakini yuko pamoja na wewe na anatambua uwepo wako hapa siku ya leo. Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, napenda kuchukua fursa hii kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Mafia kukaribisha na kupongeza kwa ziara hii. Kwa niaba ya wananchi wa Mafia tunatoa shukrani zetu za dhati kwa uamuzi wako wa kutembelea katika wilaya yetu ya Mafia. Tunasema karibu sana.
Asante sana.
Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais, Mafia ni miongoni mwa wilaya 7 za mkoa wa Pwani. Iko umbali wa kilomita 195 kutoka jijini Dar es Salaam. Upande wa kaskazini imepakana na wilaya ya Mkuranga, kusini wilaya ya Kibiti, magharibi wilaya ya Kilwa na upande wa kusini mashariki imepakana na bahari ya Hindi. Wilaya ina ukubwa wa kilomita za mraba 972. Wilaya ina visiwa vidogo 7 ambavyo vinne vina makazi ya watu ambao ni Bwejuu, Chole, Juani na Jibondo, na vitatu ni maeneo tengefu ambao ni Shungi Mbili, Nyororo na Mbarakuni. Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais, wilaya ya Mafia ina jimbo moja la uchaguzi, ina tarafa 2, ina kata 8 na vijiji 23 na vitongoji 136 na inaongozwa na mbunge wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Omari Juma Kipanga. Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais, kwa mujibu wa ripoti ya sensa ya watu na makazi, idadi ya watu inaongezeka kwa kasi kutoka watu 46,438 toka mwaka 2012 hadi watu 66,180 kwa mwaka 2022. Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais, uandikishaji wa wapiga kura katika uchaguzi wa serikali za mitaa, zoezi lilianza tarehe 11 mwezi wa 10 mwaka 2024 na kuisha tarehe 20 mwezi wa 10 kama ilivyo ratiba ambayo imetolewa na waziri mwenye dhamana wa serikali za mitaa. Wilaya ilikuwa na matokeo ya uandikishaji wa wapiga kura 41,797 kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi 2022. Jumla ya wananchi 43,257 sawa na asilimia 103.49 wameandikishwa katika daftari la wapiga kura. Kutokana na mwitikio mkubwa wa wananchi waliojiandikisha kupiga kura na kupelekea mkoa wa Pwani kuwa wa kwanza kitaifa katika zoezi la uandikishaji wa wapiga kura. Hivyo sisi wananchi wa Mafia tunamshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Bakari Kunenge kwa kutuongoza vyema kwenye zoezi hili pamoja na kutupatia ushauri mbalimbali na maelekezo mbalimbali ambayo humpelekea mkoa wa Pwani kuwa kinara wa uandikishaji kitaifa. Mheshimiwa, hali ya ulinzi na usalama na vita dhidi ya rushwa na madawa ya kulevya kwa wilaya ya Mafia ni shwari. Wananchi wanaendelea na shughuli zao za uzalishaji mali kwa amani na utulivu. Hakuna matukio makubwa ya uvunjifu wa amani yaliyoripotiwa katika kipindi cha kuanzia 2021 hadi sasa 2024. Migogoro midogo midogo ya kijamii na makosa ya uvunjifu wa sheria yanashughulikiwa ngazi ya jamii, polisi, mahakama ya mwanzo na mahakama ya wilaya. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ukusanyaji wa mapato. Wilaya Mafia ilikadiriwa kukusanya shilingi bilioni 3.3. Hayo ni makusanyo ya TRA pamoja na halmashauri ya wilaya. Hadi kufikia 2024 Juni 30 tulikusanya shilingi bilioni 4.3 sawa na asilimia 127.91. Mheshimiwa Makamu wa Rais, sekta ya utalii, wilaya ina vivutio vinavyogawanyika katika sehemu zifuatazo: vivutio vya nchi kavu, msituni, misitu ya asili, magofu ya kale na fukwe za bahari, pamoja na vivutio vilivyopo baharini kama Papapotwe na Matumbawe. Sekta ya utalii inakuwa kwa kasi kwa kuongezeka uwekezaji unaopelekea kuongezeka kwa utalii wanaotembelea katika wilaya yetu, ambapo 2019-20 tulitembelewa na watalii 5859. Mwaka 2023-24 tumetembelewa na watalii 6817. Hivyo idadi ya watalii inaongezeka siku hadi siku. Shughuli za uvuvi ndio hasa uti wa mgongo wa uchumi wa wananchi wa wilaya ya Mafia, ambapo 70% wananchi wanategemea uvuvi katika shughuli zao za kila siku. Mheshimiwa Makamu wa Rais, upande wa elimu, wilaya ina shule za awali na msingi 38, ikiwa shule 36 ni za serikali, 2 za binafsi. Lakini vile vile katika shule za msingi na awali idadi ya wanafunzi ni 12,923. Ufaulu umekuwa umeongezeka kutoka mwaka hadi mwaka. 54% ilikuwa mwaka 2015, lakini sasa tuko kwenye 77.63% mpaka 2023. Kwa upande wa elimu sekondari, Mafia ina shule 9 za sekondari na ina wanafunzi 4637. Lakini vile vile kwa upande wa form 5 na 6, kidato cha 5 na cha 6 tuna wanafunzi 339. Na hali ya ufaulu kwa shule za sekondari imeendelea kuongezeka, ambapo kwa kidato cha pili tumepanda kutoka 75% mpaka 87%, lakini kidato cha 4 pia tumeongezeka kutoka 87% mpaka 99% mwaka 2023. Lakini kidato cha sita ufaulu umefikia 100% kwa miaka miwili yote mfululizo. Mheshimiwa Makamu wa Rais, sekta ya afya tuna hospitali moja, tuna vituo vya afya viwili, tuna zahanati 24, ikiwa zahanati 22 za serikali na zahanati 2 ni za binafsi. Kizingatia tuna vijiji 23. Kwa hiyo zahanati 22, tuna zahanati kila kijiji, bado kijiji kimoja ambapo serikali pia inaleta fedha kwa ajili ya kujenga zahanati kijiji kimoja ambacho kimebaki. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwenye upande wa kilimo, wilaya ina eneo la kufaa kwa kilimo hekta 26,000 ambao tunalima mazao mbalimbali kama mpunga, mihogo, viazi vitamu, migomba, mahindi, mtama, nazi, korosho, matikiti maji, nanasi, mazao mboga mboga kama mikunde, machungwa, ndimu, limao, mafenesi na mengineyo. Nazi ndio zao kuu la biashara na mpunga ndio zao kuu la chakula katika wilaya yetu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, sekta ya maendeleo ya jamii, halmashauri inaendelea na usajili wa vikundi pamoja na kutoa elimu juu ya utaratibu mpya wa utoaji mikopo ya 10% kwa wadau mbalimbali katika ngazi ya wilaya hadi kijiji. Katika kipindi husika, halmashauri inaendelea na ufuatiliaji wa marejesho kutokana na mikopo iliyotolewa ambapo shilingi milioni 272.9 zilikopeshwa. Kati ya hizo shilingi milioni 194.6 ndio zimerejeshwa hadi kufikia mwezi Septemba 2024, sawa na 71.3%. Deni lilobaki lipo ndani ya muda, hivyo ufuatiliaji unaendelea. Mheshimiwa Makamu wa Rais, wananchi kwenye huduma ya maji wanapata maji kupitia vyanzo mbalimbali pamoja na chemchem, visima vifupi na virefu, mabwawa na maji ya mvua. Jumla ya watu 52,865 sawa na 79.88% wanapata maji safi na salama ndani ya umbali wa mita 400. Lakini vile vile serikali imeendelea kuweka miundombinu ya umeme na jitihada hizi zimeendelea kuwepo ambapo umeme umesambazwa karibuni kwenye kila kata, vijiji, na sasa serikali inaanza kujiandaa katika kusambaza umeme kwenye vitongoji. Na hapa majuzi tayari serikali imesambaza umeme na umevuka katika kisiwa cha Chole ambapo umeme huo haujawahi kuwepo tangu dunia imeanza na umewashwa miezi miwili iliyopita. Mheshimiwa Makamu wa Rais, utekelezaji wa maagizo ya serikali. Wilaya inaendelea kutekeleza maagizo mbalimbali ya serikali kwa kuendelea na mazoezi ya viungo kila Jumamosi asubuhi na zoezi la usafi kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi, kuhimiza wananchi na taasisi kutumia nishati safi za kupikia, hasa taasisi zinazozalisha watu zaidi ya 100, na kupanda miti rafiki kwa mazingira, ambapo katika kipindi cha Mei hadi Septemba miche aina ya mikoko 38,000 na miche aina ambao kivuli na matunda 1643 imepandwa. Naomba nihitimishe, Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa kipekee kabisa wananchi wa wilaya ya Mafia wanao furaha kubwa ya kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uongozi wake bora na madhubuti katika kusimamia muungano wetu, amani, umoja, mshikamano na maendeleo ya nchi yetu tangu alipoingia madarakani.